Vyakula 10 ambavyo vina sukari nyingi ambayo ni hatari mwilini. Na ninapozungumzia sukari hatari mwilini nazungumzia fructose kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndio sukari ambayo ikiingia mwilini hata mchakato wake wa uchakatwaji kutupatia nishati ni tofauti kidogo na unazalisha vitu vingi ambavyo havitakiwi mwilini. Kwa hiyo tuangalie vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha hii fructose na ni hatari zaidi kwa kutumia kwa afya yako. Na hii orodha imejumlisha vyakula asili na vyakula vya viwandani. Kwa hiyo usishtuke, kwa wale ambao mmezoea kutukana watu, naomba kama una hamu sana ya kutukana, jifungie ndani, tukana matusi yako, lakini sio kitu kizuri kuandika matusi kwenye comment. Kinakuwa sio nidhamu njema, na mimi pia inanivunja moyo wa kuendelea kuwaelimisha kwa sababu silipwi hata shilingi 100. Kwa hiyo nafanya kujitolea. Nadhani vizuri ku appreciate kazi ya mtu na kuwa na nidhamu. Kwa hivyo karibuni. Chakula cha kwanza ni high fructose syrup. Hizi ni syrup ambazo zinakuwa zimejazwa fructose ndani yake. Kama tulivyosema, fructose ndio sukari yenye ladha ya utamu zaidi kuliko sukari nyingine. Kwa hiyo hizi corn syrup ni syrup ambazo ni zimejazwa hii fructose kwa ajili ya kutumika kama ladha. Na hii corn syrup inatumika zaidi kwenye juice. Kwa wale watu wanaotengeneza juice, baada ya kutumia sukari wengi huwa wanatumia hii corn syrup. Lakini pia hii inatumika kwenye dawa, zile syrup za dawa unazokunywa ndani yake zinakuwa zimetumia zaidi corn syrup kwa ajili ya kutoa ladha. Vile vile unapoenda hoteli ama restaurant kubwa kubwa, kwa sehemu kubwa wanatumia sana hizi fructose syrup kuliko sukari. Kwa hiyo kuwa makini na chakula unachokula chenye utamu ndani yake, hasa juice. Yawezekana kabisa kuna hichi kitu. Hii ndio chakula ambacho kinaongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha fructose, na matumizi ya mara kwa mara ya hichi chakula inaweza ikakupa madhara ya hivi vyakula vya sukari mwilini kwa haraka zaidi kuliko pengine chakula kingine chochote. Chakula cha pili ni asali. Asilimia 40 mpaka 50 ya asali ina kitu kinaitwa fructose. Ndio maana asali ni tamu zaidi. Kwa hivyo asali ina faida nyinginezo nyingi, kwa sababu pia ni antibacterial, antibacteria. Yaani ni antibiotiki asili. Ni moja kati ya antibiotiki asili, zile dawa ambazo zinasaidia kuua bakteria mbalimbali, hasa bakteria wanaoathiri ngozi. Kwa hiyo asali ni nzuri na unaweza, sio lazima uitumie kwa kula, unaweza ukatumia pia kwa kupaka, hasa kama una matatizo ya ngozi. Lakini matumizi ya asali yanapaswa kuwa ni ya umakini na uzingatie kiasi. Ushauri kutokutumia kabisa hapana, lakini unaruhusiwa kutumia, lakini hakikisha unazingatia kiasi. Na unatakiwa uweke akilini kwamba asali ni moja kati ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha fructose, sukari ambayo sio rafiki sana katika mwili wako. Vyakula vingine ni matunda yaliyokaushwa, hasa tende. Kama unatumia tende kwa kiwango kikubwa, hasa juice, kwa sababu unapotumia juice ni rahisi sana kutumia vipande 7 hadi 10 vya tende kuliko kila tende yenyewe. Kwa hivyo vipande 7 hadi 10 vinakupa sukari nyingi sana kuliko ile sukari unayohitaji. Unashauriwa utumie kipande kimoja mpaka vitatu kwa siku vya tende. Hii inaweza ikawa ni kiwango sahihi na salama zaidi kwa watumiaji au wapenzi wa tende, kwa sababu mbali na kuwa na kiwango kikubwa cha fructose, hii tende pia ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha fibers, kamba kamba. Kwa hiyo kama upati choo unaweza kuwa unatumia hii tende ikakusaidia, lakini hakikisha unatumia piece moja mpaka tatu. Usitumie zaidi ya hapa na usitumie kwenye juisi, tafuna, sababu kwenye juisi inakuwa ni hatari zaidi. Chakula kingine ni juisi ya matunda, hasa matunda matamu. Matunda matamu yote. Matunda matamu sio salama kwa afya yako kwa sababu yana sukari na ikishaingia mwilini inasababisha insulin spike. Insulin spike ya mara kwa mara inakusababishia insulin resistance. Insulin resistance ya mara kwa mara inakuweka kwenye hatari ya kupata type 2 diabetes, uzito pamoja na kitambi. Kwa hiyo usitumie juisi za matunda. Kama unapenda matunda, Jaribu kutumia tunda likiwa fresh. Mfano labda ndizi, tumia ndizi ikiwa fresh, tumia kipande cha tikiti kikiwa fresh, ni bora kuliko kutumia juisi za matunda. Kingine ni vinywaji vya viwandani. Pengine hii unaifahamu kabisa. Kila kinywaji kitamu chenye ladha ya utamu cha kiwandani kina fructose na sio sukari nyingine, sukari ambayo ni hatari zaidi. Kuanzia juice, chocolate, soda, biscuit, pipi na vyakula vyote ambavyo unavijua vyenye ladha ya utamu ni vyakula hatari na vina sukari ya fructose ambayo ni hatari zaidi. Vyakula vilivyookwa. Napozungumzia vyakula vilivyookwa, zungumzia zaidi vyakula vinavyotokana na ngano. Mfano mikate. Mikate ina kiwango kikubwa cha sukari na ndiyo kitu ambacho kinazungumziwa zaidi. Mikate yote unaokula hasa ya viwandani, bila kujali ni brown au ni white, vyote vina sukari. Tunashauri brown kwa sababu brown inaonekana kuwa na kiwango kikubwa cha fibers, moja kati ya vyakula ambavyo ni muhimu na unavihitaji zaidi mwilini mwako. Kwa hiyo kama unatumia mikate, basi jitahidi utumie brown bread, ingawa sio chakula salama. Brown bread inaweza ikakupa faida ya ziada kwa sababu ni chanzo kizuri cha fiber, vyakula vya nyuzi nyuzi, hasa kama una tatizo la kupata choo kubwa ngumu. Lakini pia ukumbuke kwamba vyakula hivi vya ngano ni miongoni mwa vyakula vinavyosababisha haya matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ikiwemo tumbo kujaa gesi na matatizo mengine. Kwa hiyo sio vyakula vizuri, na kama unaweza viepuke kabisa. Vinasababisha hiyo kitu, mbali na kuwa na ni chanzo kikubwa cha sukari hatari. Lakini pia tuna pipi, Big G na vyakula vingine vyote vitamu tulishavizungumzia. Tuna vyakula kama ndizi na zabibu. Ndizi na zabibu ni vyakula vyenye kiwango kikubwa. Kwanza ni vyakula ambavyo viko kwenye kundi la high glycemic index food. High glycemic index food. Tuna low glycemic index food na high glycemic index food. Tofauti yake ni hii: hivi vyakula vyenyewe ukila mara moja ndani ya sekunde kadhaa vinasababisha insulin spike. Insulin inazalishwa kwa kiwango kikubwa sana mwilini. Lakini hizi low ni vyakula vya sukari lakini vinasababisha uzalishaji wa insulini kwa kiwango kidogo, yani taratibu. Insulini inazalishwa taratibu unapotumia hizi low glycemic index. Kwa hiyo hivi vyakula za ndizi na zabibu viko kwenye hili kundi la high glycemic index, kwa hiyo sio vyakula salama sana. So hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo ni hatari zaidi kwa mwili wako kwa sababu ni chanzo kikubwa cha sukari hatari ya fructose. Kuna baadhi ya vyakula tumeangalia mbali na kuwa na fructose nyingi ndani yake, lakini pia vina madhara mengine, mfano kama hapa kwenye hizi mikate. Mbali na kuwa na sukari, lakini mikate pia zina madhara mengineyo mwilini kwa sababu zina kitu kinaitwa gluten. Hii ni protini ambayo mwili wako unahangaika sana kuimeng'enya. Asilimia zaidi ya 80 ya watu duniani hawana uwezo wa kuimeng'enya hii gluten. Kama una bahati mwili wako unaweza ukameng'enya hichi kitu, basi unaweza ukaona hii mkate unaweza ukawa haukuletei madhara yote. Lakini kama hauna uwezo wa kumeng'enya hii gluten, basi kuna uwezekano mkubwa sana ukawa unapata madhara unapokula mikate, hasa tumbo kujaa gesi, kuunguruma, kujamba na matatizo mengine ya tumbo. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.